Jihadharini, tutawafuatilia hao wanaotumia hizi hoja kuwagawa watu. Nataka niwaambie na sitanii, wale viongozi tutakaowaona wanawagawa wananchi kwa mambo yasiyofaa wajiandae kuvuliwa uongozi. Hizi hoja tumeshazisikia, ziko na kuna watu wanazieneza. Mkimchagua fulani atafanya jambo fulani, jambo lenyewe ukilitizama ni la kuwagawa watu. Watu wanachotaka ni maendeleo, watu wanachotaka ni kuondolewa umaskini, watu wanachotaka ni kutengenezewa maisha yao yawe bora zaidi, si kugawa watu. Na hao wanaogawa watu tayari wameshapata nafasi. Wakishagawa wana CCM, wana CCM nao wanakwenda kuwagawa wananchi. Lakini aliyeanzisha fitna hiyo kiongozi. Sasa baadhi yao tumeshawajua. Sasa mimi nawasihi wale viongozi mliokuwa mnaendesha agenda fulani fulani, bora mkae kando, mkae mbali na agenda hizo, kwa sababu inaweza ikakugharimu. Hata kama ulichaguliwa jana, wala haina tatizo, tunakuondoa. Uchaguzi mwingine, halmashauri kuu inaitishwa, anachaguliwa mwingine. Nataka niwasihi wana CCM wenzangu, chama hiki kinapita katika mageuzi makubwa sana. Wana CCM wote nchi nzima ni vizuri wakagundua hili jambo haraka sana. Kwa mara ya kwanza tumefanya chaguzi, chaguzi za jumuiya zote zimeisha pale Dodoma, za vijana, kina mama, wazazi. Hatukuwa na wapambe wengi kama miaka ya nyuma. Zamani wapambe ni wengi kuliko wapiga kura. Sasa hivi hatuwaonioni, wameshaanza kupata nini? Tahadhari. Hata kesho kwenye mkutano mkuu wa chama, kwa kawaida wapambe ni wengi mpaka wanakosa mahala pa kulala. Inafika mahali mgombea badala ya kuwaomba kura wapiga kura, anawaomba wapambe, kwa sababu wamekuwa wengi mno. Mzee, shikamoo, naomba kura yako. Anaambia mimi sina kura. No, umepoteza muda. Wa pili, naomba kura yako, mimi sio mpiga kura. Sasa jamani, mbona mko wengi sana msiopiga kura? Mtawajuaje wenye kupiga kura? Na kila mtu katumwa na mtu kuja kumpigia debe, na wengi hawapigi debe hivi hivi. Ninyi wana CCM mnajua sana, mtu anapogombea nafasi wapiga debe hawakosekani. Kweli si kweli? Nafika pale anamwambia mwenyekiti, bwana mgombea, hali ngumu. Anakutisha kwanza, halafu unamuuliza sasa tufanyeje? Nasema uamuzi ni wako, lakini sisi tuko tayari kukusaidia. No. Sasa inatakiwa wewe mwenyewe upige kichwa, kusaidia unasaidiwaje? Maanake tumeshakuja mjini, tutahitaji malazi, tutahitaji kula, simu inabidi iongezewe muda wa kuzungumza na simu, yote hiyo ni nini? Rupia inahitajika. Alafu ukija kuanguka anakwambia mzee, tulijitahidi sana lakini nakwambia nani alishiriki kukuangusha. Badala ya kusema yeye mwenyewe hakushughulika vizuri, anaanza kusingizia wengine. Kumbe yeye amekula hela zako na umepigwa mweleka. Nataka niwasihi na wagombea, msifanye kampeni zisizo na maana, zisizosaidia wananchi, zinazowagawa wana CCM. Fanyeni kampeni zenye maslahi na Chama cha Mapinduzi. Usifanye kampeni ambayo itakuchafua sifa yako bila sababu. Wana CCM hawa msiwaone hivi, wanawajua viongozi wote, wanafahamu nani anafaa na nani asiyefaa. Kweli si kweli? Hivi ninyi mnahitaji kuambiwa? Hamna. Si watu wote wanaogombea ni waumumu, si mnawafahamu? Sema huyu bwana, huyu nadhani anafaa, huyu atatusaidia, huyu atatusikiliza, huyu atakuwa na sisi, huyu atakaa na sisi hapa jimboni, huyu atafuatilia mambo yetu, shida zetu anazijua, bora tumpe huyu. Si mnawajua? Kuna haja ya mtu kuja kuambia? Hakuna haja.
Na utapewa ngapi ndio zitoshe? 20,000 inatosha? Thamani yako 20,000? 30? Laki? Haitoshi. Sasa mimi niwasihi tu kwamba tumieni busara yenu vizuri, na wakishachaguliwa, mmoja akishateuliwa, nataka niwaombe ndugu zangu wa Singida vijijini, Singida kaskazini, wakati tunapokuja kusaidiana nanyi katika kampeni, naomba jambo moja, tushikamane, tuwe kitu kimoja wote. Wanaogombea 20 na wangapi? 22. Haitawezekana wote wateuliwe. Sasa nawasihi, baadhi yenu mtaachwa, baadhi yenu haitawezekana, lazima atokee, lakini nafasi ziko nyingi. Huyu bwana alikuwaga mbunge, kweli si kweli? Mwenyekiti wa mkoa kagombea gombea vitu, kajaribu ubunge wenyewe kwa mambo hayakuenda vizuri. Leo ndio mwenyekiti wa mkoa hapa, anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye gari. Sasa mambo yake kidogo yamenyooka, lakini hapa katikati kila akijaribu ubunge, ubunge unakataa, ila hakukata tamaa, hakuyumba, amekuwa na msimamo mzuri wa kichama. Uchaguzi umekuja, tumeteua wagombea wengi, akasema wacha tumpe bwana Juma. Sasa Juma amekaa, sasa Juma anajitahidi na hakika ana mpango wa kugombea tena huko mbele ya safari, na ili aweze kushinda lazima wahudumie ninyi vizuri. Akiwahudumia vizuri, mnampa tena. Mkimwona na yumba yumba, namweka pembeni, anakuja mwingine, au sio jamani? Ndio sisi wenyewe ilivyo hivyo. Sasa nataka niwasihi, niwaombe sana ndugu zanguni, wana CCM wenzangu, tuzingatie katiba yetu, tuzingatie kanuni zetu, tusimamie uadilifu. Wakati huu ni wakati tofauti kidogo. Mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kuna jambo hana mchezo nalo ni rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya rasilimali za nchi na za chama vile vile. Nataka niwasihi tuamke, wakati ni huu, mambo yamebadilika. Hakuna mtu alitarajia kwamba uchaguzi wenu wa juzi ungefutwa. Kuna mtu alitarajia? Tulijua tu kazi imeisha, lakini baadaye tukatizama kazi iliisha, lakini kazi yenyewe haikufanyika kwa uadilifu. Sasa mimi nawaomba tufanye kazi kwa uadilifu, piga kura zetu, tutashirikiana wote kwa pamoja kutafuta mgombea mzuri. Tutakapopata mgombea tushikamane, tuwe kitu kimoja.